بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Akhlaq al-Ulama الإمام الآجري رحمه الله تعالى، tulikuwa tuendelea na babu ذكر ما جاءت به السنن والآثار من فضل العلماء في الدنيا والآخرة. قال رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو بكر قال حدثنا أبو جعفر أحمد بن يحيى الحلواني قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا عنبسة بن عبد الرحمن عن علاق بن أبي مسلم عن أبان بن عثمان عن أبيه عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يشفع يوم القيامة الأنبياء ثم العلماء ثم الشهداء. أورد رحمه الله تعالى هذا الحديث عن عثمان رضي الله عنه في فضل العلماء، وأن من فضلهم أنهم يشفعون يوم القيامة. بتاج رحمه الله تعالى الإمام الآجري هي حديث iliyopokewa na Uthman radhiyallahu anhu juu ya fadla ya wanaovyuoni na kuwa miongoni mwa fadla ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wanaovyuoni ni kuwa wao watawaombea watu shafaa siku ya Kiyama. قال هنا: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يشفع يوم القيامة الأنبياء ثم العلماء ثم الشهداء، أي أن ترتيبهم في الشفاعة يوم القيامة بحسب ترتيبهم في الفضل والمكانة. وفضل أو ترتيب katika shafaa siku ya kiyama ni kulingana na utaratibu katika fadla na cheo cha hawa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa awwalu man yashfa'u al-anbiya, wa kwanza kabisa watakaoombea watu shafaa siku ya kiyama ni al-anbiya, mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kisha baada ya mitume yalihim warathu al-anbiya wa hum al-ulama, wanaofuata baada yao ni warithi wa mitume ambao ni wanaovyuoni. وقد مر معنا في الحديث أن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. Na imepita hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, Mitume hawakurithisha watu chochote katika dunia, la dinar wala dirham, wa inma warathu alilm, kile ambacho wamewarithisha watu ni ilmu. Kwa namna anavyochukua mtu ilmu katika kuifahamu sheria ya Allah, na kikitajwa ilmu ya kusudia ilmu ya kisheria, hung'ang'ania wakati mwingine watu wa elimu ya dunia angalau na wao pia waitwe wanaovyuoni, wakasema kuwa ilmu hapa ya kusudiwa ya dunia na ya dini, hakuna tofauti baina ya ilmu ya dini na dunia. Nani aliyesema maneno hayo? Soma physics umjue Allah, ama soma chemistry umjue Allah? Huwezi. Nenda kasome mpaka macho atoboke biology uone kama utamjua Allah. Bali pale ndio utaambiwa kuwa kuna qaida ya Darwin inayosema hakuna Allah, bali binadamu wametokana na tope, tambara bovu moja lilitupwa wakatoka wadudu wadudu, mara ghafla akatoka binadamu. Si matambara mabovu yapo mingi tu, mbona tuone akitoa binadamu? Mambo ya kipuzi puzi ya kisafihi safihi haya, utamtambua vipi Mola wako na mambo kama haya? Na elimu zingine zina madhara, na kuna elimu zingine za kidunia ambazo kufaa katika dunia yako na sheria haikukataza. Kuna zingine zina madhara, kama ilmu kama hizi zinazokufundisha kuwa Allah hayupo, hizi zina madhara. Na kuna ilmu za kidunia ambazo zina faida katika dunia yako. Ilmu kama hizi sheria haikukataza wewe kusoma, lakini sio ilmu za kumtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala, wala ni ipi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikitajwa ilmu ambayo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wamewaachia watu, ya kusudia ilmu ya kisheria, ilmu ya kumjua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, wala sikulazimisha kuwa physics, sio chemistry, hizi pia zaingia. Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama, ukasema kuwa profesa fulani kwa vile amefika daraja ya profesa yule ni mcha Mungu sana kwa kuwa amesoma sana dunia. Haifiki hivyo. Sawa, amesoma dunia yake, jazahullahu khairan, ajifaa katika dunia yake. Wala haya tuyazungumzi tukawavunja watu moyo wasisome dunia, la, watu wasome, lakini wasisahau upande wa dini, wakafikiria kile wanachokisoma ndio washaitwa nani, ni wasome katika dini. Waweza kusoma katika dunia mpaka ukafika daraja yaitwa PhD, permanent head damage, fika mpaka huko. Lakini ukija katika ilmu ya dunia utaitwa nani wewe? Utaitwa jahil. Ukija katika ilmu ya dini waweza kuwa na PhD, lakini ukija katika ilmu ya dini ukaitwa wewe nani? Ni jahil. Huwezi kutoa fatwa kwa kuwa una PhD katika agriculture ukasema sasa mimi nachukua kiti natoa fatwa. Inawezekana? Haiwezekani. Lakini ukija katika ilmu ya dunia waheshimika kwa huyo mtu ni profesa katika ilmu ya dunia, lakini haijampelekea yeye kubeba fadhila hii ambayo yazungumziwa hapa, faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Hii daraja hii ataipata yule yule wa vikanzo vifupi vifupi anayekaa kwenye darasa adharauliwa na watu, yule ndio yuafika daraja hii ya kuwa amechukua sehemu kubwa katika urathi wa mitume alayhi salatu wassalam. Pamoja na kuwa mujtamaa waweza kuwa na jicho tofauti katika kumtizama yule, lakini dini ikimtizama, sheria ikimtizama, ndiyo yamtambua kwa kuwa huyu amechukua sehemu kubwa katika urathi wa mitume alayhi salatu wassalam. Ndio hapa Mtume sana lam yuwarithu dinaran wala dirhaman wa inma warathu al-ilm faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Kila ukisoma zaidi katika ilmu ndio umejishindia zaidi urathi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Abu Huraira radhiyallahu anhu Katika ile athar maruf ambao ni sahih, alipokwenda sokoni akasema, ya ahla suqi ma a'jazakum, enyi watu wa sokoni, wavivu mlioje nyinyi, wavivu na tumeroka sokoni hapa tufanya biashara. Qala mirathu nabi sallallahu alayhi wasallam yuqsamu fil masjid wa antum hahuna, urathi wa mtume wagawanywa msikitini, nyinyi mkaa tu hapa bure bure. Jamaa wakafunga mabiashara hao mpaka sokoni, mpaka msikitini, wakaacha soko. Wakifika msikitini watungulia wana watu wasoma Qur'ani, wengine wana halaka hivyo soma. Sahaba mzima Abu Huraira tuambia kuna mrathi au rathi hapa, tumfika mna chochote. Wakarejea sokoni, na yeye alikuwa yuwajua atarudi. Wakarudi wakamwambia, ya Aba Hurairata, ma ra'ayna shay'an yuqsam, tumekwenda pale hatukuona chochote cha gawanyo. Akasema, wa madha ra'aytum, ninyi mmeona nini? Qalu ra'ayna an-nas yusallun wa ra'ayna nasan yaqra'una al-Quran wa ra'ayna nasan yatafaqahuna fi al-halal wal-haram. Tumeona wengine wasali, wengine wasoma Quran, wengine wasomeshana halal na haram. Qala fadhalika mirathu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ule ndio urathi wa Mtume sallama. Kisha akawasomea hadith, fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa inma warathu madha al-ilm, fa inma warathu al-ilm faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Ni hadithi tumeitaja. Kwa hivyo wa kwanza watakaoomba shafaa ni mitume katika hii hadithi, kisha wanaofuata ni warithi wa mitume ambao nani? Wanaovioni. Thumma yashfa'u ash-shuhada wa ghayruhum min salihil mu'minin, kisha baada ya hapo mashahidi wataombea watu shafaa na wengineo katika waumini wema. وقدم أهل العلم على الشهداء لأن العالم إمام في أمته, na ametangulizwa mwanawachuoni juu ya shahidi kwa sababu mwanawachuoni ni kiongozi katika umma wake. Bibayani dini llahi wa ta'limi ibadillahi wa nushihim wa tafqihim fi dini llahi ta'ala falahu mithlu ujuri man ta'allama minhu. Mwanawachuoni awafundisha watu ilmu, awabainishia watu ilmu, awafundisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, awafahamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi na yeye pia yupata mfano wa ajri ya yule aliyejifunza ilmu kutoka kwake. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, yeyote mwenye kulingania mtu katika uongofu au kulingania katika uongofu, basi atapata mfano wa ajiri ya kila atakayemfuata katika uongofu kama ule. Sasa ikiwa ni mwanawachuoni amewaongoza wangapi katika kheri na kuwafundisha wangapi katika ilmu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, akakusanya ajiri mpaka baada ya kuondoka duniani, au ilmin yuntafa'u bihi, katika mambo matatu ambayo mja akiondoka duniani hukatika isipokuwa haya miongoni mwa yale yanayobakia, au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu ambayo huwanufaisha watu hata baada ya wewe kuondoka. Ukafundisha jambo lile jambo mtu akalielewa akalifuata, na tena ajiri yazidi zaidi kwa yule uliyemfundisha, akaenda na yeye akafundisha na wengine, bado ile ajiri yarejea kwa nani? Kwa yule wa mwanzo kabisa alianzisha lile jambo. Na hii ni fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anaipata mwana wa chuoni. Wa qawlihi alayhi salatu wasalam, ad-dallu ala alkhairi kafa'ilihi, mwenye kuongoza watu katika khairi ni kama aliyetenda, kama yule mtenda wa ile khairi. Hii hadithi pamoja na kuwa maana yake yavutia kwa watu kutafuta ilmu, illa anna isnad hadha alhadith la yathbut, isnadi hadithi yathubutu. Kwa nini? Fihi Ambasa wa huwa matrukun, كما في التقريب للحافظ ابن حجر. عنبسة huyo ni matruk, yuko katika sanada ni matruk, hadithi yake haikubaliwi. وعلاق مجهول كما في التقريب للحافظ ابن حجر. وعلاق يعني مجهول. لكن كون العلماء والشهداء يشفعون هذا دل عليه ما جاء في صحيح مسلم في ذكر حديث الشفاعة الطويل، يقول تعالى: شفعت الملائكة وشفع النبيون وشفع المؤمنون ولم يبق إلا رحمة أرحم الراحمين. فقوله وشفع المؤمنون يدخل تحتها العلماء والشهداء. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu ya shafaa akaeleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atasema wameomba shafaa mitume na malaika na waumini. Akasema katika wale waumini waingia ndani yake wanaovyuoni na mashahidi. Kwa hivyo kuna hadithi nyingine ambayo ni dalili ya hayo, lakini hii hadithi haikuthubutu. ثم قال رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو بكر قال حدثنا أبو عبد الله أحمد ابن الحسن ابن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا عباد بن العوام قال حدثنا هشام عن الحسن يعني البصري في قول الله عز وجل: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. قال: الحسنة في الدنيا العلم والعبادة، والجنة في الآخرة. أورد رحمه الله تعالى هذا الأثر عن الحسن البصري رحمه الله تعالى في معنى قول الله عز وجل: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. متاجة هابا الإمام الآجري رحمه الله أثر الحسن البصري رحمه الله تعالى akieleza tafsir ya hii aya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wa hadhihi da'watun au hadhihi da'wa 'azima وقد كانت من أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم. Hii dua ukiangalia ni dua adhimu sana, na ndio maana Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akikithirisha kuiomba hii dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi katika dua zake alikuwa akichagua adhiya ambazo matamshi yake ni mafupi, yani jawami' al-adhiya. Na alikuwa akimuhusia Aisha, alayki bi jawami'i al-adhiya, au mmoja katika wake zake ni Aisha kama sikukosea, akimuhusia kuwa ashikamane na dua ambazo zimekusanya maana kubwa ndani yake kwa maneno machache. Na dua kama hizi mara nyingi utazipata ziko katika Quran na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu aweza kuomba kile anachokitaka, lakini bora zaidi ashikamane na dua alizoziomba nani? Mtume sallam katika sunna yake na zile zilizotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran. Tizama sisi tufanya dua tukaingia katika i'tida fi dua, na haya ni mambo ambayo Mtume sallam ameyaeleza kuwa watakuja watu watafanya i'tida, uadui katika dua na katika wudhu. Tizama kwa mfano ukisema Allahumma taqabbal minna salatana, ukisema Allah tutakabalie swala zetu, imeingia ndani yake swala. Lakini mshasikia wale ambao wapenda tu ile ridhi imepatikane, Allahumma taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa qiyamana wa sujudana wa ninina, yani na yani asikia raha ile na kumbe hajui makosa yofanya makosa, kwa sababu akisema Allahumma taqabbal minna salatana, ndani yake ingia sujudi, ingia rukuu, ingia qiyama, ingia kila kitu. Lakini angalia vile watu walivyo na jahil, na sallallahu alaihi wasallam, na sisi huku mashallah twapenda sana, na si katika swala tu, hata katika kuomba Allah tuepushe na moto. Ndio mmoja katika salaf akamsikia mtoto wake akisema Allahumma inni a'udhu bika minan nar wa min salasili an-nar wa min siyuni an-nar wa min sharabi ahli an-nar wa min akli ahli an-nar. Akamwambia ya ibni, ya ibni, taratibu mwanangu, Allah akikuepusha na moto hutoona chakula cha moto, wala hutoona vinywaji vya moto, wala hutoona chochote cha motoni. Muombe Allah akuepushe na moto khalas. Kisha akamwambia sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul sayati unasun ya'taduna fi ad-du'a, kuna watu watakuja watafanya i'tidaa fi ad-du'a, na hii ndio i'tidaa fi ad-du'a. Na ndio maana watu utaona sema mimi nimeomba dua zetu bwana hazikubaliwi. Tuomba vipi? Tuomba vipi dua zetu? Almuhimu, Mtume sallam alikuwa akiipenda sana hii dua, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hadhihi ad-du'a au hadhihi ad-da'wa jama'at al-khayra kullaha. Hii dua imekusanya khairi yote, hakuna khairi inatoka nje ya dua, khairi ya dunya wal akhirah. Khairi yoyote ya dunia na khairi ya akhirah yaingia katika hii dua. Fa inna kulla khairin fi dunya wal akhirah tanawalathu hadhihi al-aya bi'umumiha, kila khairi ya dunia na akhirah imeguswa na hii aya kwa kuenea kwake. Fa inna qawluhu rabbana atina fi dunya hasana yashmalu kulla hasanati dunya. Ukisema rabbana atina fi dunya hasana, bimaana umeomba kila zuri katika mazuri ya nini? Ya dunia. Wa idha qara'ta kutub at-tafsir tajidu maani kathira yadhkuruha ahlu al-ilm fi kutub at-tafsir fi ma'na al-hasana fi dunya. Ukisoma vitabu vya tafsir mbalimbali utaona kauli mbalimbali za wanaovyuoni wakieleza yale mazuri katika mazuri ya dunia yaliyokusudiwa ni yapi. Kuna wengine utaona wasema minhum man qala albaytul wasi', mtu kuwa na nyumba pana, yani nyumba kubwa, wageni wake wakija na mahali pa kuwaweka, wa hakadha, yamtosheleza yeye na familia yake. Kuna wengine wasema alwaladu salih, ukipata mtoto mwema ndio mpata fi dunya hasana. Kuna wengine wasema azawjatu saliha, ukipata mke mwema ni fi dunya hasana. Na wengine wasema arrizqu tayyib, riziki ambayo ni ya halali ni nzuri, ni fi dunya hasana. Kila mmoja akafasiri kwa maneno kama haya, ila ghairi dhalika. Kullu dhalika yadhkuruhu ahlul ilm, yote haya wanaoviona wataji. Wal ayatu tashmalu hadha kullah, na aya ingia ndani yake yote aliyotaja, yote ingia ndani yake. Qawluhu rabbana atina fid dunya hasana tashmalu hadha kullah, yote ingia ndani yake. Lakin tafsir al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, tafsir al-Hasan al-Basri qala al-hasanatu fi dunya al-ilm wal-ibada. Hasana katika hii dunia sema ni ilmu na ibada, hivi vitu viwili. Hadha tafsir lilhasana allati tashmalu kull maani alhasanati والخيرات في الدنيا بأشرف حسنات الدنيا وأجلها. Hii maana aliyotaja hapa Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, ambayo yaingia miongoni mwa maana ya hii aya khairi katika dunia, ametaja katika mazuri ya dunia yaliyo na fadhila kubwa zaidi, yaliyo bora zaidi, yaliyo tukufu zaidi, nao ni al-ilm wal-ibada. Ilmu na ibada, hadhihi ahsanu alhasanat, bora wa mema katika dunia ni ilmu na ibada. والتفسير هنا ليس حصرا لمعنى الآية ومدلولها في ذلك، وإنما تفسير للآية بأشرف مدلولاتها. Na hapa Al-Hasan al-Basri hakukusudia kusema hii peke yake ndiyo maana ya aya, la, bali ametaja au ametafsiri kwa kile kilicho bora kabisa, kitukufu kabisa. Lakini si hivyo, aya ingia ndani yake mambo mingi kabisa. Chochote kizuri katika dunia chaingia ndani ya hii aya, chochote.
Mtoto mwema, mke mwema, mtu kuishi katika nyumba pana inayomtosha yeye na familia yake na wageni wake, yote ni katika fi dunia hasana. Lakini bora kabisa al-ilm wal-ibada. فأحسن ما يعطاه العبد في الدنيا العلم والعبادة. Kibora kabisa atakachopewa mja na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia ni ilmu na ibada. وهذا مما يدل على شرف العلم, inaonyesha utukufu wa nini? Wa ilmu. ولأجل هذا أورده المصنف رحمه الله تعالى استدلالا على شرف العلم وشرف طلب العلم، وأنه من أحسن حسنات الدنيا وأطيبها وأجملها. Na kwa sababu hiyo ndio mwandishi al-Imam al-Ajurri rahimahullah ameitaja hii athari al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala akiwa aitolea dalili juu ya utukufu wa ilmu, utukufu wa kutafuta ilmu na kuwa bora wa mema na mazuri katika hii dunia ni ilmu. قوله والجنة في الآخرة، أي قوله وفي الآخرة حسنة، المراد به الجنة. وفي الآخرة حسنة يقصد نيني؟ بيب. والحسنة في الآخرة تتناول كل نعيم يكون في الآخرة. Na zuri au mazuri ya akhira yaingia ndani yake kila zuri katika neema watakayopewa watu wa peponi, yaingia katika fil akhirati hasana. Hivyo hii ni dua adhimu, na kwa tafsiri al-Hasan al-Basri yatuonyesha utukufu wa nini? Wa ilmu, na utukufu wa haya mawili, ilmu na nini? Na ibada, kuwa ndio bora wa mema au mazuri katika hii dunia. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.